Lakini pamoja na kwamba tumeokoka bado tuko duniani. Ili Bwana aendelee kutujua, ili kazi ya Mungu iendelee, ili na maisha yetu yawe sawasawa mbele za Mungu, ili tuweze kuisikia sauti ya Mungu ikisema na sisi, na ili kuonekana kwamba hata kwenye huu mkutano tumebarikiwa, tumemwona Bwana, lazima tuijue hofu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hatuwezi kuwa na hofu ya kumwogopa Mungu, mambo yote tuliyoyafanya ni kujipikirisha. Katika maisha yetu ya kwenda mbinguni, wapendwa, tumjue Bwana na tumhofu Bwana. Tukimhofu Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana, tutawavuta watu. Maana yake maisha yetu yatakuwa mazuri, mwenendo wetu utakuwa sawa. Kila tutakachokifanya watu wanasema hakika hao watu wameokoka kwa sababu tumemhofu Bwana. Wapendwa, tutembee kwa hofu mbele za Mungu, watu watakuja. Wanamwibamba, tumesikia maneno mengi, tumehubiriwa sana, injili imefika. Kikubwa tu, hebu na tutembee kwa hofu mbele za Mungu, tutawavuta wanadamu hata kuja kumwamini Yesu Kristo. Mungu awabariki kwa neno hili. Amina. Baba, nakushukuru na kutukuza na kuheshimu na kuabudu kwa sababu ya matendo yako makubwa. Asante Mungu wetu kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa kutubariki. Asante kwa mipango yote iliyofanyika. Na asante kwa ajili ya siku hizi nne ambazo Bwana umetupa neema kusimama na kutengeneza kambi mahali hapa Mwibamba. Si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu, si kwa uwezo wetu, si kwa uelewa wetu mkubwa, bali ni kwa sababu Bwana umesema nasi, nasi tukatii na kutenda. Baba, yote yaliyofanyika mahali hapa Mungu wetu, tunahitaji yakatendeke sawasawa na mapenzi yako, ukayabariki. Na zaidi ya yote Bwana, tusaidie kutembea kwa hofu, tuijue hofu yako ili wanadamu wakufuate wewe Mungu. Asante kwa sababu wewe ni Bwana unatenda. Libariki neno lako, wabariki watumishi wako wote ambao wamefikisha kile ambacho Bwana ulisema nao, nao wakakitoa kwa uaminifu. Kila mmoja kwa namna moja ama nyingine ameshiriki baraka hii ya kuliinua na kulitukuza jina lako mbele ya mataifa hawa wanaoishi mahali hapa Mwibamba. Yesu, naomba uwabariki, mkono wako wa ajabu usipungue, tukazione baraka zako na kushukuru kwa machache, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Mungu awabariki nyote. Amina.